Naona hapa kichwa ulikuwa umezungumzia, tuelezee picha hizi kwako pia zinamaanisha tena nini?
Hapa kui picha selon conception ya ile exposition ya LMD iko na cadre na étudiant wa Est, iko na cadre na étudiant wa Nord Kivu na wa Ituri. Donc ndani ya hii tableau kuko message: LMD ni bien, mais amani ni mieux. Donc amani ni mieux parce que tuko nasoma leo, tuko najiprépare twende kutumika société, mais wakati société yetu iko hivi, wakati société yetu hakuna batu, utatumika, utamtumikia nani? Utacréer kazi kunani? Donc ni appel, ni message ni tunatuma kuba gouvernant yetu, kubenye banatugouverner, bapime kuangalia hali ya amani huku kwetu juu iko très important.
Unataka zungumzia nini? Unataka onesha nini kupitia picha zako hizi?
Par exemple, kama hii dessin iko na communiquer sana. Sie huku tuko mu zone ya insécurité, yaani Nord Kivu na Ituri. Kupata amani kwetu ishakuwa kitu yenye iko impossible. Alors sie tuko napima kucommuniquer, tuko napima kuongea à travers madessins zetu. Par exemple, kwa hii dessin ni macrânes za batu. Donc wakati mtu anakufa après masiku mingi hivi njo crâne, hivi njo kichwa ya mtu inakuwaka. Na ukiangalia ku hii tableau macrânes haiko sawasawa. Hapa ni crâne ya mtoto mdogo, hapa ni crâne ya adolescent, hapa ni crâne ya jeune garçon, jeune fille, hapa ni macrânes za wakubwa, donc ce sont les personnes du troisième âge. Donc huku kwetu uuaji, donc kuua batu haiko hata naangalia âge, haiko hata naangalia miaka. Donc iwe mtoto, iwe mkubwa, iwe mama mwenyiko na mimba, awe étudiant, awe chauffeur, awe mwenye kufaa mambo mengi mengi. Donc huku kwetu kifo haiangalii.
Hapa sijui, naona kama ni mwanafunzi amemaliza masomo. Sijui kama picha hii kwako inamaanisha nini?
Ndani ya ile picha ni mwanamke mwenye amesoma, ni étudiante, amemaliza déjà, ako na toga, anavala bien. Alors message niko nyuma ya hii tableau iko kusema sie ba étudiant benye tuko ku université leo, siku utajiona na umevala hivi, ujue que utakuwa homme capable, ujue que utakuwa femme capable, ujue que utakuwa mtu mwenye utakuwa indépendant, ujue que utakuwa mtu mwenye utakuwa na capacité ya kutumika dans la société. Hautakuwa tena mtu wa kuomba makazi, mais utakuwa mtu wa kucréer makazi. Donc pour que ufike kwa ile niveau ya kucréer kazi, il faut kwanza unajidécouvrir, parce que leo kuko batu benye banasoma juste tout parce que il faut asome, juste parce que baseme ako ku université, mais ce n'est pas du tout ça. Leta démarrage ya ile possibilité ya nouveau système, parce que iko système yenye iko na permettre étudiant asome juu ya maisha.
Donc kama wewe pale uko étudiant en même temps uko unafanya kazi,
Ndio, donc ile système tuko na iappliquer grâce yake. Donc yeye anatuprépare ku maisha. Par exemple, wakati étudiant iko nasoma, usimalize kazi, unaanja ita bazazi juu bakutumie makuta ya perruque, ya mèche. Donc hatupendi tena ile maisha, tupendi tena tusome juu ya kuweka madiplômes kunyumba, mais tunataka tusome juu ya kutumika hapa mcommunauté, juu ya kusaidia société, juu ya kujiprendre en charge.
so gani kuhusu jambo hili?
En tout cas, ile ni maacte moi très inhumain parce que ce sont des choses yenye haiko na exister ailleurs. Bon, je ne sais pas si batu benye biko ailleurs banaweza vraiment kuconfirmer que enye tunaongeaka hapa, enye media iko na diffuser mafoto zenye biko naona haiko ma montage, ile ni vie réelle yenye tuko naishia hapa. Donc unaona mtu anaishi kufazi, anafaa amezaliwa pale, mais après un moment analamuka tu hivi, hana jamaa, hana baba, hana mama. Donc ile ni inhumain.
Tuko même na nakosa façon ya kuexpliquer. Donc iko mabitu yenye réellement ça ne pourrait plus exister. Iko parce que nimesema niko étudiant, niko nasoma na niko natumika, donc tuko napima kuéquilibrer entre masomo na kazi, mais kuko ma conception. Donc tunaanzaka unawaza kwanja, après una imaginer ile œuvre d'art na unaiconcevoir pour que uiproduire, uireproduire sur tableau ya peinture kama hii. Donc kuko mathèmes za mingi zenye tuna concevoir, kuko matableau ya dessin ya mingi yenye tunapenda kudessiner. Daye hata kama sasa tuko ndani ya kazi, kutakuwa maœuvre d'art zengine zenye zitapita hii, tutareprésenter maisha yetu huku ya kila siku. Donc tout ce qui nous entoure, environnement yetu, massacre, wakimbizi, maisha magumu.
Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, tukiwa tarehe 26 Aprili mwaka wa 2022, tukiwa katika mji wa Butembo ni mashariki mwa Kongo. Leo hii Leo Njo Leo TV inatembelea Andre Miguel, ni kijana mwanafunzi wa chuo kikuu kia IAC mtaa wa mazungumzo communication, na tunafika hapa, yeye kazi yake anachapa picha mbalimbali kama picha ambazo naona hapa anazichapa. Mnaona watu ambao wanafariki hapa mashariki mwa Kongo. Kijana huyo anafanya kazi nzuri na kazi nyingi hapa mashariki mwa Kongo, ndio maana Leo Njo Leo inakutana naye tumjue yeye ni nani, anafanya kazi gani. Basi kwa sasa acha tuzungumze naye Andre Miguel.
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Jambo ndugu,
Jambo baba journaliste,
kwa majina ni nani?
mimi naitwa Sengi Andre Miguel, niko étudiant ku Université de l'Assomption au Congo, niko vile vile artiste peintre dessinateur.
Wewe ni mwanachuo kwenye universite ya UAC na leo unachapa kazi, unafanya communication visuelle. Tunaweza jua ni tangu siku gani umeanza kazi hii?
Kwa ukweli mimi nimezaliwa na ile talent. Et après nimefanya pia masomo, nimeenda kusoma Uganda, Kampala, nimefaa kule mwaka mzima na nusu. Après wakati nilirudia nikasema il faut niende sasa ku université, ndio maana niliona que il faut ni marier talent ya dessin niko nao na masomo ya communication. Ndio maana ni depuis utoto ndio nilipata ile hamu ya kufanya dessin parce que nilikuwa na talent na niko napenda nisome communication, nitafute relation entre talent ya dessin yangu na masomo yenye niko nafuata.
Lakini dessin yako hii, picha ambazo zinakuwa hapa mbeleni, tunaweza jua mu cadre yenyewe tu kwa mwa hii hali ya mateso, hali ya vita, we kwako binafsi unataka zungumzia nini? Unataka onesha nini kupitia picha zako hizi?
Par exemple kama hii dessin iko na communiquer sana. Sie huku tuko mu zone ya insécurité, yaani Nord Kivu na Ituri. Kupata amani kwetu ishakuwa kitu yenye iko impossible. Alors sie tuko napima kucommuniquer, tuko napima kuongea à travers madessins zetu. Par exemple kwa hii dessin ni macrânes za batu. Donc wakati mtu anakufa après masiku mingi hivi njo crâne, hivi njo kichwa ya mtu inakuwaka. Na ukiangalia ku hii tableau macrâne haiko sawa sawa. Hapa ni crâne ya mtoto mdogo, hapa ni crâne ya adolescent, hapa ni crâne ya jeune garçon, jeune fille, hapa ni macrâne za wakubwa. Donc ce sont les personnes du troisième âge. Donc huku kwetu uuaji, donc kuua batu haiko hata naangalia âge, haiko hata naangalia miaka. Donc iwe mtoto iwe mkubwa, Iwe mama mwenye na mimba, awe étudiant, awe chauffeur, awe mwenye kufaa mambo mengi mengi. Donc huku kwetu kifo haiangalii. Njo à partir ya hii tableau ina communiquer. D'ailleurs kuko matableau zengine, kuko madessins zengine hapa, ukiangalia bien, hii ni drapeau ya RDC. Donc tuna s'imaginer que ata kule à l'au-delà, kule, comment on dit, kuzimuni, hata kuzimuni ukifika leo hii unaangalia macrânes za batu benye basha kufa, kuko possibilité uremarquer que huyu ni mkongomani, huyu ni mkongomani, huyu, parce que ishakuwa habitude huku kwetu. Donc à travers madessins zetu tuko napima kucommuniquer que tuko batu, tuko na besoin ya amani, hatupendi tuishi kama hii tableau, hatupendi tukuwe naona damu, tukuwe naona macrânes, tukuwe naona mifupa kila siku. Donc tuko vraiment déçus, tuko démoralisé.
Sasa wakati we ni kijana, uchangali kijana kidogo, unachapa kazi kama na hii ya kufunga picha, lakini we kwako binafsi unawaza kama kazi yako hii inaweza saidia kuleta amani?
Ndiyo, kazi yangu inaweza kusaidia, inaweza kuleta amani, mais problème iko parce que ayo insécurité iko cause pour que tufike kuba bonne fin. Par exemple, tuko Butembo, tuko ku ville commerciale. Hapa ni ville commerciale. Mwenye anasema ville commerciale ni ville touristique. Donc kuko batu benye banatoka huku na kule kufika hapa kwetu Butembo parce que hapa ni ville commerciale. Njo maana ile ville iko obligé ikuwe ville artistique parce que iko phase yenye tunaweza kupokea n'importe qui. Mais leo hii iko problème parce que mtu wowote iko naogopa afike hapa Butembo, afike huku kwetu Nord Kivu parce que hakuna amani, si je peux le dire. Mais kuko maconception ya matableau yenye tunezifanya, kuko batu bengine habajui valeur ya art hapa kwetu, kuko batu bengine benye biko inje banezi fika hapa kwetu Butembo na banajua ile valeur ya art na banakuya kwetu banauza na tunapata makuta na tunapata makuta ya kuishi, ainsi de suite. Donc kubenye banajua que kutafuta vita kila siku haiko bien. Je crois qu'à partir ya maœuvres zetu bakiona, bakikuwa na conscience, bakikuwa humain, banezi acha. Donc tutakuwa na tusha contribuer kurudisha amani ndani ya zone yetu.
Naona unafanya kazi nzuri sana, ijapo wewe unataka kuonesha hali ambayo watu wanapitia huku mashariki mwa Kongo. Tunaweza jua kama kazi yako ambayo unafanya pia unaweza kuwaunganisha vijana, watu ambao hawana kazi kwenye nyumba hii.
Ndiyo, ile ni kweli. Niliconcevoir projet, niko na projet hii ni itakuwa centre ya encadrement ya ba jeune en milieu de sécurité parce que huku kwetu ni vigumu kupata kazi, c'est ça le problème. Donc kuko possibilité ba jeune banezi jiunga na ma groupes armés parce que haiko occupé. Donc hii conception ya centre d'encadrement ya ba jeune iko juu ya kusaidia ba jeune benye biko hapa ku milieu ya insécurité juu bajidébarrasser na mawazo mubaya mubaya. Unaona, wakati mtu anakuwaka na ako natumika, kuko mambo mengi yenye inezi mupita na kuifaa. Par exemple, kuko bengine banezi mwambia tunenda par exemple kuiba. Alors ile wakati namkuta na iko hapa na iko nafaa kazi, hataweza kupata occasion ya kuiba. Donc iko conception ya kupima kuréunir ba jeune ku milieu ya insécurité, na hii centre itakuwa multijob, haitakuwa tu kufaa madessin, itakuwa pia kutia rangi kumanyumba, itakuwa pia kujifunza photographie, itakuwa pia na makazi mengine mbalimbali.
Tunaweza jua picha zako haziishie tu hapa kama picha hii.
Tunaweza jua kama una mpango kama mapicha na hizi picha fulani fulani za kucommuniquer zinazungumza kitu fulani, kama zinaweza kuwa zikiwekwa kwa mfano barabarani, kwa kuwekwa fasi fulani kusudi na mtu mgeni ambaye anafika Butembo ama ambaye anafika Beni inaweza kumuonesha kitu fulani ambacho unataka kuzungumza.
Ile ni kweli, unaona tuko kumwanzo. Mie nilikuwa natumika peke, mais nilipata wazo wakati nilikuwa nanishaanja pata makazi za mingi, njo niliwaza ile conception ya kucréer centre d'encadrement pour les jeunes. Jo hii makazi sifae mi peke, tunafaa na vijana wengine jo tupime kuencadrer. Donc gisi nilisema tuko kumwanzo, après tukijimaintenir tutakuwa naanza kuconcevoir ma thème ya exposition, na à partir ya ile ma conception ya ma exposition tutakuwa najua fazi gani njo mtu anaweza kupata facilement ma œuvre d'art zetu. Donc tuko kumwanzo, j'espère que tutatafuta kucréer ma partenariat par exemple na ma hôtel ya ville de Butembo, pale tutakuwa naacha ma œuvre zetu juu wageni wakakuja par exemple, il faut banapita pale kwa hotel banajiintéresser na ma œuvre d'art zetu na batauza, comme ça maisha itakuwa naendelea polepole.
Mi naona hapa unatia tu seulement vichwa, ijapo kuna hata wamama, watoto ambao kabisa wanapitizia maisha magumu. Wengine wamefariki, wengine hawana chakula, wengine wamekuwa wakimbizi. We haujakuwa kwanza na muda wa kuchapa picha kama na ile ambayo inaweza kuonesha wakimbizi, watu fulani fulani mgini, sijui kama una mpango gani?
Unaona, ile ni kweli, iko parce que nimesema niko étudiant, niko nasoma na niko natumika, donc tuko napima kuéquilibrer entre masomo na kazi, mais kuko ma conception. Donc tunaanzaka unawaza kwanja, après una imaginer ile œuvre d'art na unaiconcevoir pour que uiproduire, uireproduire sur tableau ya peinture kama hii. Donc kuko ma thèmes za mingi zenye tuna concevoir, kuko ma tableau ya dessin ya mingi yenye tunapenda kudessiner. Daye hata kama sasa tuko ndani ya kazi, kutakuwa ma œuvre d'art zengine zenye zitapita hii, tutareprésenter maisha yetu huku ya kila siku. Donc tout ce qui nous entoure, environnement yetu, massacre, wakimbizi, maisha magumu, ainsi de suite. Donc tuko ndani ya kazi polepole parce que ni art. Art inakulaka wakati mingi, il faut kwanja kuconcevoir, il faut kutafuta ma matériel juu ya kutengeneza ile matableau. Je crois que avec le temps, parce que ni kazi yetu ya kila siku, avec le temps kila siku tunawazaka kucréer ingine tableau ya peinture. Je crois que le reste ya matableau tuko kukazi, tutairéaliser.
Mi naona hata hapa picha kama zile zingine, twendee huku naona hapa picha zingine, tuambie kwa kifupi hawa ni wanani ambao umechapa picha zabo hizi?
Kwa mwanzo ya émission tulikuwa naongelea hii, nilisema tuko na préparer exposition artistique. Niko étudiant, niko nafaa communication. Donc mie siko napenda nifae communication juu nikuwe ku radio ama nikuwe ku télévision, mais niko na besoin ni communiquer à travers ma dessin zangu yenye banaita communication visuelle. Jo nilikuwa na nimeanza kupréparer exposition artistique, thème yenye ni LMD apprendre autrement. Donc ni nouveau système ya enseignement. Niliprévoir, niko ndani ya conception ya quelques tableaux de peinture enye tuta exposer ku ma université zote za Butembo, tutakuwa naenda polepole na à travers zile ma tableau de peinture, je crois que kutakuwa possibilité ya kucommuniquer na ya kurappeler ba étudiants batwale bakuwe na prise de conscience, bajue pourquoi biko ku université, basi politiser nouveau système d'enseignement, bajue ke ile système ilikuya juu ya kubasaidia, parce que hii ni ma œuvre d'art Ayo peke inakuwaka communication directement avant que mtu aongee. Alors à plus ya ile ma œuvre d'art, exposition gisi tuta expliquer sasa façon yenye tuliconcevoir zile matableau, je crois que itasaidia ba étudiant bengi. Donc iko presque même façon kwenye ba journaliste banaenda ku terrain banatafuta ma information, ba journaliste ya télévision banaenda ku terrain banatafuta ma information. C'est aussi la même chose que mie mina weza kuconcevoir quelque chose, mina ireproduire, mina tafuta public ciblé na mina communiquer message yangu à travers zile ma œuvre d'art.
Huyu ni nani hapa?
Huyu ni ministre wa enseignement supérieur universitaire, Muhindo Nzangi, ni mtoto wa hapa, mais façon yetu ya kumuexposer siku ile ya exposition ya LMD haiko simplement parce que iko mtoto wa hapa, mais kuko message ya enye inajificha nyuma yake, parce que ile système LMD iko na existé déjà, il existait déjà ku RDC depuis 2014, mais yeye iko ministre mwenye ali donc ni yeye ministre njo alileta ile nini, qu'est-ce que je peux dire?
Wazo.
Donc c'est lui qui a appuyé sur le levier. Donc yeye njo alikia kuleta démarrage ya ile possibilité ya nouveau système, parce que iko système yenye iko na permettre étudiant asome juu ya maisha.
Donc kama wewe pale uko étudiant en même temps uko unafanya kazi.
Ndio, donc ile système tuko na iappliquer grâce yake. Donc yeye anatuprépare ku maisha. Par exemple, wakati étudiant iko nasoma, usimalize kazi, unaanja ita bazazi juu bakutumie makuta ya perruque, ya mèche. Donc hatupendi tena ile maisha, tupendi tena tusome juu ya kuweka madiplôme kunyumba, mais tunataka tusome juu ya kutumika hapa mcommunauté, juu ya kusaidia société, juu ya kujiprendre en charge. Ouais.
Basi tuende hapa sijui naona kama ni mwanafunzi amemaliza masomo, sijui kama picha hii kwako inamaanisha nini?
Ndani ya ile picha ni mwanamke mwenye amesoma, ni étudiante, amemaliza déjà, ako na toge, anavala bien. Alors message niko nyuma ya hii tableau iko kusema sie ba étudiant penye tuko ku université leo, siku utajiona na umevala hivi, ujue que utakuwa homme capable, ujue que utakuwa femme capable, ujue que utakuwa mtu mwenye utakuwa indépendant, ujue que utakuwa mtu mwenye utakuwa na capacité ya kutumika dans la société. Hautakuwa tena mtu wa kuomba makazi, mais utakuwa mtu wa kucréer makazi. Donc pour que ufike kwa ile niveau ya kucréer kazi, il faut kwanza unajidécouvrir, parce que leo kuko batu benye banasoma juste tout parce que il faut asome, juste parce que baseme ako ku université, mais ce n'est pas du tout ça. Unaweza unakuwa bon menuisier, mais parce que uliangalia film kwenye batu biko na anarke kuma ordinateur, inakupa esprit ya kwenda kufanya informatique, alors que haiko voie yako, haiko njia yako. C'est pourquoi pour que ufike kui niveau, pour que uweze kuservir communauté, il faut kwanza unajidécouvrir. Donc hatupendi tena que tukuwe na baétudiant chômeur, mais tukuwe na baétudiant travailleur. Njo ile message iko ndani ya ile tableau de peinture.
Oui, tukiwa tu na wewe tuzogea mbele hapa naona hapa kichwa ulikuwa umezungumzia, tuelezee picha hizi kwako pia zinamaanisha tena nini?
Hapa kui picha, selon conception ya ile exposition ya LMD, iko na cadre na étudiant wa Est, iko na cadre na étudiant wa Nord Kivu na wa Ituri. Donc ndani ya hii tableau kuko message: LMD ni bien, mais amani ni mieux. Donc amani ni mieux parce que tuko nasoma leo, tuko najiprépare twende kutumika société, mais wakati société yetu iko hivi, wakati société yetu hakuna batu, utatumika, utamtumikia nani? Utacréer kazi kunani? Donc ni appel, ni message ni tunatuma kuba gouvernant yetu, kubenye banatugouverner, bapime kuangalia hali ya amani huku kwetu, juu iko très important kuma Kuma nini, kuma, qu'est-ce que j'allais dire?
Ni manini?
Kuma facteurs za mingi, si je peux dire. Donc kumasomo par exemple, itapermettre tukikuwa na amani hapa, itapermettre que batoto ba étudiants basome na baweze kutumikia akili yenye bamepata kumasomo, baitumikishe ndani ya société yenye iko vivante. Donc hatuko na besoin ya société ya hivi juu ile société njo ba étudiants biko nasoma juu baende kutumikia kule.
Tuendelee hapa, mimi naona mama, sijui picha hii nayo inazungumzia nini? Unawaza nini kwa?
Hapa ni mama Kanti Furaha, ni ministre wa culture, art et patrimoine. Yeye vile ni mtoto wa hapa, mais si kwa exposition hatutamuexpose simplement parce que ni mtoto wa hapa. Mais nyuma ya hii tableau de peinture kuko message. Ni bibi ako mwanamke, alors ni message ya kuleta ku ba étudiante par exemple benye biko nasoma leo, bakuwe na confiance sur elle-même, parce que banaweza kuwa un jour ba ministre, banaweza d'ailleurs kupita kwenye yeye mama amefanya. Donc bakapitalize, basiwaze tu que makazi zilikuwa ka créer toujours ya babwana. Donc les femmes aussi sont capables de faire les choses. Par exemple, yeye mama amezaliwa hapa, ameishi hapa, tunamjua mzuri. Jo ile ni message ku interpeller bandugu wetu basika kusema il faut bajue kucapitaliser maisha yao. Donc mariage ni bien, mais kutafuta kwanza maisha ya indépendance ni mieux. Donc ile njo message ni iko nyuma ya ile tableau.
Sasa Andre Miguel, tunaendea mwisho wa kipindi chetu. Tuelezee binafsi wewe una ujumbe gani, una message ya particulier yako kwa vijana wa Butembo na vijana sijui na viongozi sijui.
Kwa ile nitabwambia ba jeune ya Butembo kusema malgré tuko naishi ndani ya zone ya insécurité, il faut kwanza tukue optimiste. Donc tukue sûr que mambo yote itaenda bien. Donc tuko nafaa manière yote, sie hatutarudia nyuma, tutakuwa nafaa manière yote maisha iendelee mbele. Basi jidécourager, bapime kutafuta kukuwa important ndani ya société. Donc kutafuta au moins kufaa quelque chose, surtout kazi ya mikono, parce que kazi ya mikono haiko kazi yenye inaweza kuéchouer à 100%. Donc batafute kufaa quelque chose, batafute kusaidiana. Njo ile d'ailleurs iko conception ya ile centre. Donc tuko na pima tutengeneze ile centre jo tuencadre ba jeune ku niveau yenye tutakuwa nao. Alors message ingine yenye tunaweza ambia bakubwa, si tuko na besoin ya amani, tuko na besoin ya amani tu, parce que tukikuwa na amani, Congolais ni débrouillard. Donc ndani ya amani, je crois que si tutajidébrouiller kupima kupata ile bien-être, na bapime kutuappuyer pour que amani ikuwe kitu yenye itakuwa au quotidien, donc kila siku.
We personnellement tena tu wakati unaonaka vitu vyenye vinapitikana huku kwetu Est, unaona mama anakatua kichwa mtoto, anamtosha mtumbu yake, we personnellement unaonaka ile maneno namuna gani? We personnellement una mawazo gani kuhusu jambo hili?
En tout cas, ile ni maacte moi très inhumain, parce que ce sont des choses yenye haiko na exister ailleurs. Bon, je ne sais pas si batu benye biko ailleurs banaweza vraiment kuconfirmer que enye tunaongeaka hapa, enye media iko na diffuser mafoto zenye biko naona, haiko ma montage, ile ni vie réelle yenye tuko naishia hapa. Donc unaona mtu anaishi kufazi, anafaa amezaliwa pale, mais après un moment analamuka tu hivi, hana jamaa, hana baba, hana mama. Donc ile ni inhumain, tuko même na nakosa façon ya kuexpliquer. Donc iko mabitu yenye réellement ça ne pourrait plus exister. Donc par exemple leo hii kuko vita Ukraine, Ulaya kule. Donc kwetu réellement haiko natuogopesha, parce que ile ni vie ordinaire yetu huko.
Donc kwetu kifo, massacre, pillage ishakuwa on dirait ni habitude, ni maisha ya kila siku. Donc en tout cas ile ni ma acte inhumain enye wakubwa watapaswa kuangalia kusema hawa ni watu kama sie wenye bana mérite maisha. Donc tuko na besoin ya ile amani.
Baki kutuma leo kwenye president personnellement, unaenda muona, utamwelezea nini kuhusu jambo ya Est?
Kwa ile leo bakiniambia niende nimwone president, nitamwambia hivi: Congo iko na mesure 2 045 410 km carrés. Donc ça veut dire banezi vile bana dispatcher ma institution par exemple ya pays, banezi bana déplacer capitale inatoka Kinshasa banatia Beni par exemple, parce que pale itamuoblige président akuye huku, akuye à vivre ile réalité. Et dans ce sens, parce que si tuko na comprendre que kwenye kuko ma institution za l'État ni mafazi yenye iko beaucoup plus protégé, parce que depuis pale hatuyasikiaka ke Kinshasa kulikuwa hivi baliua batu du lundi au samedi, iko impossible. Donc bapime kusambaza ile ma institution ikuwe fazi yote ku pays juu ipermettre que ile amani ikuwe partout, parce que ce que je sais aussi, haiko kusema ni RDC njo iko pays ya kabambi sana mu dunia mzima, ce n'est pas vrai. Kuko mapays yenye iko ya kabambi kupita RDC, mais il faut ma stratégie, il faut bapime ku renforcer amani kwenye banaona ke amani iko impossible. Donc il faut bapime kudiviser ile ma institution, batume kumafazi yenye kuko insécurité, parce que bata renforcer ile ma mesure ya sécurité.
Sijui kama unapataka msaada fulani kukua kusudi uweze kufanya kazi kama na hizi leta gouvernement inakusaidia kwa kufanya hizi kazi, ama unatosha wapi pesa za kufanya kazi kama na hizi?
Sijapata financement par exemple, sijapata financement kutoka kwa mtu yeyote. Ni gisi nimesema niko artiste peintre dessinateur, donc tunatumikaka na tuko nalipiwa. Donc kuko manyumba yenye tunajengaka, banajenga nyumba, après si tunakuya tunafaa finissage, parce que haiko forcément dit que constructeur njo anakuwaka peintre. Akimaliza zile makazi banatuitaka, après bakituita tunatia rangi, tunatengeneza mzuri, banatulipa. Après zile makuta njo tuko napima tujiorganiser, tupime kucréer ka centre d'encadrement ya bajeune kama hii. Donc tuko vile en quête ya mafinancement. Tukipata mafinancement itatupermettre tena vile que tuaméliorer na tupime kuencadrer bajeune tena kupita pale, parce que ils sont nombreux, bajeune biko bengi sana benye banachunga kazi yenye tunapenda tubaencadrer, mais mamoyens zetu ziko limité. Je crois que kubatu benye biko na bonne volonté ya kutusaidia, je crois que batakuwa les bienvenus pour que batusaidie.
Asante mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, na tunashukuru mumefuata Andre Miguel ambaye amezungumzia mengi sana kuhusu picha ambazo mnaona hapa. Mheshimiwa Catherine, umeona hapa mapicha za watu ambao wanafariki hapa mashariki mwa Kongo. Mumeona waziri wa mambo ya elimu Muhindo Nzangi Butondo, mnaona hata mwanafunzi ambayo kabisa amemaliza shule, amezungumzia mambo mingi. Ndio maana kwa muda kama na huu, mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, tunasema asante kwa kuungana nasi. Bonyeza hapo abonnez-vous massivement na ili uweze kupata video habari zetu mbalimbali tukiwa hapa mashariki mwa Kongo. Mimi ni mwanampenzi Manzekele nikiwa katika mji wa Butembo. Kwa heri.
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.